بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira biidhnillah taala tutazungumzia hija aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika hali ya kumalizia kuzungumzia maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajjatul wadaa, hija ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama ndani yake aliwaaga waumini, na ndiyo hija ya pekee aliyohiji Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 10 Hijria. Fi yawm as-sabt, katika siku ya Jumamosi tarehe 26 Dhulqa'da mwaka wa 10 Hijria, tahayya sallallahu alayhi wasallam lilhajj. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiandaa kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. عن جعفر الصادق عن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهم قال: قلت لجابر بن عبد الله رضي الله عنهما: أخبرني عن حجة النبي صلى الله عليه وسلم. نهي حديثي ndefu ambayo imeeleza hija Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajulikana kama hadithu Jabir, hadithi ya Jabir maarufu katika kueleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ana kitabu ambacho amekusanya ndani yake riwaya zote za hii hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, akaandika kitabu Manasikul Hajji wal Umra. Kuna talkhis na kuna ile asli, na wengi katika wanaovyuoni wameisherehesha hadithi hii, wengi sana. Sheikh Ibn Uthaymeen ana risala akisherehesha hadithi hii, kadhalika wengineo katika wanaovyuoni wa sunna wameisherehesha hii hadithi na kutaja fawaid nyingi sana zinazopatikana ndani yake. Ingawa sisi tusoma sira, tusoma katika upande wa sira, kwa tutaeleza tu lile tukio namna lilivyotokea bila ya kuingilia katika masail fiqhiyya yanayofungamana na hii hadithi. Hilo lina mahali pake. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu arda asema: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم مكث 9 سنين في المدينة لم يحج. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa miaka 9 ndani ya mji wa Madina, hakuwahi kufanya hija katika miaka 9 hiyo. ثم أذن في الناس في العاشرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حاج. Kisha ikatangazwa mwaka wa 10 Kuwa mwaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya hija, na hii ilitangazwa ili Waislamu wakusanyike kutoka sehemu mbalimbali pembezoni mwa Madina na nje ya Madina, ili wapate kuona namna gani alihiji Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wamwige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya hija. Faqadima almadinata basharun kathir, wakaja Madina watu wengi sana. Kulluhum yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ya'mala mithla amalihi, kila mmoja ataka kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, hawakuwa wakitunga mambo kwenye vichwa vyao, bali walikuwa wakimtizama namna alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao walifanya. Na ikiwa watafanya jambo ambalo kwa mfano hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake watu wa bid'a wakati mwingine utaona sema yule sahaba amfanya vile bila ya kuona Mtume sallallahu alaihi akifanya, lakini Mtume sallallahu akamuona hakumkataza, tayari ishakuwa sunna hiyo. Hiyo ni sunna takririya, kwa sababu amemkiri Mtume sallama yule sahaba kwa kile kitendo alichokifanya. Kwa bado ni sunna ile, haimaanishi kuwa sahaba amezua katika dini ya Allah, la. Sasa wewe ukizua, sijui yuko nani ambaye hiyo sunna yako unaoitunga akukubalia kisha akakwambia kuwa sasa hii ni sunna hii, endelea kufanya. Hakuna. Kwa masahaba wakaja kwa ajili ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada yake ya hija. Jabir asema fakharajna ma'ahu hatta ataina Dhul Hulayfa, na hii ni miqat ya watu wa Madina. Tukaja na Mtume sallam mpaka tukafika Dhul Hulayfa. Walipofika katika miqat, fawaladat Asma'u bint Umais Muhammad ibn Abi Bakr. Asma bint Umais ambaye ni mkewe Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akajifungua akamzaa Muhammad ibn Abi Bakr. فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أصنع، akatumana mtu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yeye alijifungua pale afanye nini? Je, waweza kuendelea na ibada yake ya haji wakati atakuwa katika nifasi, au asimame pale arudi zake Madina? Anataka jawabu. Qala ightasili wastathfiri bithawbin wa ahrimi. Mtume sallam akamwambia nenda kaoge, isafishe, kisha ujizuie na nguo ili ile damu isimwagike kachafua, na uhirimie na kuingia katika ibada yako ya hija. Na hii ni sunna kwa mwanamke ambaye yuko katika ada yake ya mwezi ama katika damu ya uzazi. Inapokuja ada yake ya mwezi au damu ya uzazi, kabla ya kuhirimia atahirimia, ataoga na ataleta talbia na ataingia katika ibada ya haji au ya umra. Qala Jabir فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ثم ركب القصواء حتى إذا استوت به ناقته على البيداء نظرت إلى مد بصري بين يديه من راكب وماش، وعن يمينه مثل ذلك، وعن يساره، وعن خلفه مثل ذلك، ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا، وعليه ينزل القرآن وهو يعرف تأويله، وما عمل من شيء عملنا به. جابر سيما Mtume صلى الله عليه وسلم akaswali msikitini, akapanda juu ya ngamia wake Al-Qaswa mpaka alipofika mahali ambapo ni karibu na Dhul Hulaifa kuitwa Baida.
Albaida karibu na Dhul Hulaifa, asema nikatizama mad basari, upeo wa macho yangu, watu wamejaa, na masahaba walikuwa wengi, wamejaa kiasi cha kuwa mpaka mwisho wa kuona macho yangu bado kuna watu, kulia, kushoto, mbele na nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote hawa wamekuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna atakavyoifanya hija yake. Kwa hivyo wakawa wasema na Mtume sallama yupo baina yetu, na yeye ndiye anayeteremshiwa Qur'an, na yeye ndiye anayejua tafsiri ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Atakachokifanya na sisi tutakifanya. Maneno mazuri sana. Muislamu afaidika katika maneno kama haya kuwa ibada yake amuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio kutunga ibada ambayo hakuifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hao watu wamekuja kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ahalla bitawhid, tazama alivyoita fa ahalla bitawhid. Ni kitu gani ambacho amekiita tauhid? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akawa yuwaleta hii talbia, wameita at-tauhid. Masahaba walikuwa waifahamu tauhid, sababu ndani yake haya maneno yamebeba tauhid. Umuitikia Allah subhanahu wa ta'ala wito wake alipokuita wewe kuja kufanya ibada ya haji, tena wamuitikia tena na kusema hana mshirika na yeye, sifa zote njema na neema zote ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ufalme ni wake yeye, hana mshirika na yeye. Bila shaka hii ni tauhid. Sasa wewe tizama, mtu atoka atokako aenda kufanya ibada ya haji, asema labbaik Allahumma labbaik, kisha akimaliza kwa mfano akienda katika mji wa Madina, akifika Uhud awaomba shuhada Uhud pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, aomba maiti kiufupi. Ibada yake yote aliyoifanya kule nyuma nafikiri ilikuwa haelewi afanye ibada gani, haelewi kile anachokifanya. Na kuna wengine kama Rafidha waweza kuwasikia kusema labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, si labbaik Allahumma labbaik. Wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ambayo mwanzo mpaka mwisho ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu pia wakawa waleta talbia kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine walikuwa wakileta talbia tofauti na hii ya Mtume sallam, na Mtume sallama akawakiri katika hilo, na itakuwa ni sunna taqririya. Lakini asema Jabir, walazima Rasulullah sallama talbiyatahu, Mtume sallama akalazimiana na talbia yake. Na alhamdulillah mpaka leo ukisikia talbia watu ni hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maarufu. قال جابر لسنا ننوي إلا الحج لسنا نعرف العمرة أي مع الحج. Sisi hatukunuia isipokuwa haji peke yake, hatujui kama kumbe kuna umra, kwa hiyo tukanuia haji. Hatta idha ataina albayta ma'ahu, mpaka tulipokuja katika al-Kaaba pamoja na Mtume sallam, istalama ar-rukna faramala thalathan wa masha arba'an. Na hii ni katika tawaf al-qudum. Tawaf al-qudum ar-ramal, ambayo ni kutembea kwa haraka kidogo, kutikisa mabega, si mbio kukimbia, kwa kutikisa mabega ile haraka. Zile shot au mizunguko mitatu ya mwanzo ni sunna, kisha minne watembea kama kawaida. Na hii ni katika tawafu al-qudum, hii tawafu ya umra peke yake, si kila tawafu. Tuelewana hapa? طيب. ثم نفذ إلى مقام Mtume salama akaja akashika al-hajar al-aswad akalibusu, kisha Akatembea kwa haraka haraka mizunguko mitatu na akatembea kawaida mizunguko minne. Kisha akaja maqami Ibrahim huku akisoma aya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Faja'ala al-maqama bainahu wa baina al-baiti, akaijalia ile maqami Ibrahim baina yake na al-Kaaba, akaswali nyuma ya maqami Ibrahim. Jambo ambalo leo ni gumu kwa sababu ya wingi wa watu wakati wa ibada na msimu wa ibada kama hizi. Kuna watu wengine wafanya ghulu, hii ni sunna mustahabba, wakalazimisha kuswali pale hata kwa hisabu ya kuleta maafa. Watu wakakanyagana pale, mtu akisujudu akakanyagwa, wengine ushikana mikono kwa nguvu kabisa hivi, wakamweka mmoja katikati akaswali. Hii yote ni katika mambo ambayo hayasihi. Vipi utamuudhi Muislamu katika kutekeleza sunna wakati ni wajibu juu yako kutomuudhi Muislamu? Kwa hii ni ikiwa fursa itapatikana basi mtu atafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika raka'a mbili alizoziswali kana yaqra'u fi rak'atayn qul huwallahu ahad wa qul ya ayyuhal kafirun. Kwa hivyo raka'a kwanza suratul Fatiha na kafirun, raka'a pili akasoma suratul Fatiha na suratul Ikhlas. ثم رجع إلى الركن فاستلمه، kisha akarejea tena katika Hajar al-Aswad akalibusu. Thumma kharaja min al-babi ila as-Safa, kutoka katika ule mlango akaelekea as-Safa. فلما دنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصفا قرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله. Alipokaribia katika kupanda mlima wa Safa akasoma hii aya, inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Thumma qala, kisha akasema, abda'u bima bada Allah bihi, naanza pale ambapo Allah ameanzia. فبدأ بالصفا فرقى عليه حتى رأى البيت فاستقبله ووحد الله وكبره. Akaanza na Safa akapanda mpaka akaiona al-Kaaba, akaielekea, akampokesha Allah na kuleta takbira, akasema la ilaha illa Allah. Kwa mwanzo sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Waqala, kisha akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Thumma da'a baina dhalika, kisha akaomba dua baina hii dhikr na ya pili. Qala mithla dhalik mithla hadha thalatha marrat, Mtume sallam akakariri hiki kitendo mara tatu. Thumma nazala ila al-Marwa, bimaana asema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, mpaka mwisho. Akimaliza anyanyua mikono aomba dua. Akimaliza kuomba dua ashukisha mikono chini asema tena Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, kisha la ilaha illallah wahdahu la sharika mpaka mwisho mara ngapi? Ya pili. Kisha anyanyua mkono aomba dua, aleta tena hii dhikr mara ya tatu. Kisha mara ya tatu hanyanyui mikono kuomba dua, bali alikuwa akishuka akaelekea wapi? Marwa. Na hii ni sunna ambayo wengi katika watu wameiacha. Ukamwona mtu akifika Safa al-Marwa azunguka tu yeye, azunguka mpaka amalize saba, huyo ende zake. Lakini usawa ni kuwa mtu awe atahifadhi dhikr kama hii na dua awe atazileta katika sehemu kama hizi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa sio wajibu, lakini ni bora kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. قال ثم نزل إلى المروة حتى إذا انصبت قدماه في بطن الوادي سعى حتى إذا صعدتا مشى. Na hapa zungumzia kukimbia kwa Mtume sallam katika ile leo taa za kijani zile. Mtume sallam alishuka, alipofika pale akaanza kukimbia, alipomaliza ile sehemu akatembea. Hata idha ata ala almarwa fafa'ala ala almarwa kama fa'ala ala safa, alipofika Marwa akafanya katika Marwa vile alivyofanya katika Safa. Hatta idha kana akhir tawafihi ala almarwa, mpaka ilipofika mzunguko wake wa mwisho akamalizia Marwa. Kutoka Safa Marwa ni moja, Marwa Safa ni mbili, Safa Marwa mpaka utamalizia wapi? Marwa ya saba. Mtume sallama akasema law anni istaqbaltu min amri mastadbartu lam asuq alhadi wala ja'altuha umra.
Bimaana hii alitamani Mtume sallama lau kama hakuvuta wanyama, sababu yeye alikuja na wanyama wake, kama wanyama wake hawakuletwa pale, basi angeijalia hii umra kisha akarudi katika hali yake ya kawaida ili kusubiri wakati wa haji. Lakini Mtume sallam kwa sababu wanyama wake waliletwa pale, kama atakavyoeleza Ali ibn Abi Talib aliwaleta pale Makka, ikawa ni afanye hija nini? Qiran. Kisha akasema faman kana minkum laysa ma'ahu hadyun falyahilla waliyaj'alha umratan, yule ambaye hakuja na mnyama wa kuchinja basi na arudi katika hali yake ya kawaida, arudi katika hil, bimaana arudi avue ihram, avae nguo zake za kawaida, asubiri tarehe 8 ya Dhulhijja ili aingie katika ibada ya haji. Na hii aijalie ni umra, na hii haji inaitwa haju at-tamattu', haju at-tamattu'. Na haji ziko aina tatu. Kuna al-mufrad au al-ifrad alladhi yufradu al-hajj wahdahu, na hii ni haji peke yake bila umra. Na kuna al-qarin alladhi yuqrinu al-hajj wal-umra ma'an. Qarin ni yule ambaye yuhiji mwanzo afanya umra na haji bila ya kurejea halali katikati, bimaana tabakia na ihram yake mpaka ifike wakati wa haji amalize. Na hii haimaanishi haifui ihram yake, kuna watu wengine waelewa hivyo, la, yani harudi katika kuvaa nguo zake za kawaida. Ihram aweza kununua 10 kila siku avae moja, haina shida yoyote, ni tu yuko katika ihram yake, bimaana vile ambavyo ameharamishiwa kwa ihram haruhusiwi kuvifanya mpaka atakapomaliza ibada yake ya hija. Huyu ni qarin. Na kuna haju tamattu, na hii ni mtu anayefanya umra katika ashhurul hajj, Dhulqa'da, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, katika miezi ya haji mtu akifanya umra, thumma yatahallalu, atarudi katika hali yake ya kawaida, yale ambayo ameharamishiwa kwa kuingia katika ihram yatarudi kuwa halali, bimaana aweza kumkaribia mke wake, bimaana kwa mfano aweza kunyoa, aweza kukata kucha kwa mfano, kama vitu kama hivyo ambavyo alikuwa hawezi kufanya. Thumma yuhrimu bilhajji ba'da dhalika, kisha ikifika tarehe 8 atahirimia aingie katika ibada nini? Ibada ya hija. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya qiran kwa sababu yeye alikuja na wanyama wake kama tulivyoona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa. Na wanaoviona wamekhtalifiana ni ipi katika aina hizi tatu za haji ni bora zaidi, ni ipi bora zaidi? Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a akaleta ahwal ambazo kila hali itakuwa haji moja ni bora kuliko nyingine. Bimaana haiwezi kuwa, huwezi kusema kuwa moja ni bora kuliko zote moja kwa moja. Asema likulliha fadlun, zote zina fadla. Faman i'tamara fi ashhur al-hajj thumma raja'a ila baladihi falafdalu lahu an yufrida al-hajj. Yule ambaye amefanya umra kwa mfano katika miezi ya haji kisha akarudi kwao, au kwa mfano pia hapa ingia mtu amekuja kuchelewa hawezi kufanya umra, huyu moja kwa moja ataingia kwenye nini? Ataingia kwenye haji ifrad, itakuwa ni bora kwake yeye. Waman saqa alhadiya falafdalu an yahujja qarinan, na yule ambaye atakuja na mnyama wake kutoka nje ya haram, basi huyu ni bora zaidi ahiji haji gani? Qiran, ile ambayo ameifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman lam yasuq alhadi falafdal lahu an yahujja mutamatti'an kama amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu an yaf'alu dhalika. Na yule ambaye hakuvuta mnyama wake kutoka nje, basi ni bora kwake yeye ahiji haji ya tamattu kama alivyowaamrisha Mtume sallam masahaba wake kufanya hivyo. Na leo naweza kusema takriban zaidi ya 95% watu wafanya haji ya nini? At-tamattu. Sababu waji na wanyama watu. Nasema hivi tu niwache 5% labda wale ambao wanachelewa ama nini wakafanya ifrad, wako pia hao. Tukirudi katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, asema waqadima Ali Min al-Yaman bibadni an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib akaja kutoka Yaman akiwa na ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فوجد علي فاطمة ممن حل. علي رضي الله عنه akampata Fatima pia yuko katika hali yake ya kawaida, maana amemaliza umra, yuko halali. Walabisat thiyaban sabighan waktahalat, vaa nguo nzuri zile, amepaka wanja katika macho yake. Faankara dhalika alaiha, Ali ibn Abi Talib akamkemea kwa jambo hilo na kumkataza. Faqalat inna abi amarani bihadha, baba yangu Mtume sallam ameniamrisha hili. قال فكان علي يقول بالعراق بعد ذلك أيام خلافته. علي بن طالب akawa yasema nini? فذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم محرشا على فاطمة بالذي صنعت مستفتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما ذكرت عنه. Nikaenda kwa Mtume صلى الله عليه وسلم ili kumsemea Fatima kwa kile alichokifanya kule. Yani bimaana nenda kumueleza Mtume sallam kile alichokifanya mke wangu, yani binti yake Mtume sallam Fatima radhiallahu anha, pia kumuuliza kile kitendo alichokifanya ikiwa ni sawa. Qala fa akhbartuhu anni ankartu dhalika alaiha, kamwambia Mtume sallam mimi nimemkataza hilo. Qala sadaqat sadaqat, amesema kweli, amesema kweli, mimi ndio nimemwamrisha hivyo. Qala madha qulta hina faradta alhajj, na wewe ulisema nini Ali ulipokuwa waingia kuhirimia kwa ajili ya haji? Qala qultu Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi rasuluka, nisema mimi pia naingia katika ibada hii na hirimia kwa kile alichokihirimia mtume wako. Kwa hivyo itakuwa nini hapa? Qiran, itakuwa ni qiran. Kwa Mtume sallam alipomsikia amesema hivyo akamwambia khalas. Faqala an-nabi sallam inna fa inna ma'i al-hadi fala tahil, usirudi katika hil, bakia katika nini? Ihram yako. قال جابر فكان جماعة الهدي الذي قدم به علي من اليمن والذي أتى به النبي صلى الله عليه وسلم 100 ناقة. Mtume sallam wale aliokuja nao katika wanyama na Ali bin Abi Talib aliokuja nao wakawangamia 100. Na kichache ambacho Muislamu aweza kukitanguliza kama hadi kichinjo chake cha ibada ya haji, mbuzi mmoja yatosheleza, ingawa akichinja zaidi ni bora, na kila idadi ikizidi ni bora zaidi. Pamoja na kuwa kuna wengine huenda kule akasema mimi nataka kuchinja kama 20 kwa mfano. Wale jamaa wa kuchinja waweza, kwani unaua bana ama umfanya dhambi gani wewe? Ona kama ambaye labda amefanya maasi, wallahu almusta'an. La, ni sunna yapendekezwa ikiwa mtu atachinja zaidi, lakini mmoja atosheleza. Qala Jabir فأحل الناس كلهم وقصروا إلا النبي صلى الله عليه وسلم ومن كان معه هدي. Watu wote wakarudi katika halali, wakanyoa bimaana wakamaliza umra yao wakarudi katika hali ya kawaida, isipokuwa Mtume sallam na wale wengine waliokuja na wanyama wao wakabakia katika ihram zao. Falamma kana yawm at-tarwiya tawajjahu ila Mina faahallu bilhajj. Ilipofika yawm at-tarwiya ambao ni tarehe 8, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake wakatangaza ibada yao ya haji, wakaingia na kuelekea Mina. فلما كان يوم التروية توجهوا إلى منى فأهلوا بالحج، وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بمنى الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر قصرا من دون جمع. Mtume صلى الله عليه وسلم akapanda juu ya ngamia wake akaelekea Mina, akafika kule akaswali ya dhuhuri rakaa mbili, akasubiri asri akaswali rakaa mbili, akasubiri bila kuzikusanya magharibi akaswali rakaa tatu, akasubiri isha akaswali rakaa mbili, kisha siku ya pili akaswali alfajiri kama kawaida rakaa mbili. Hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma makatha qalilan hatta tala'at ash-shams, kisha akabakia kidogo mpaka jua likachomoza. Itakuwa tarehe ngapi hiyo? 9, siku ya Arafa. Wa amara biqubbatin min sha'rin an tudrab lahu binamira, Mtume sallama an tudhraba lahu binamira, akaamrisha awekewe khema Namira. Na Namira ni sehemu ambayo iko karibu na Arafa, si ndani ya Arafa. Ingawa leo imejengwa msikiti na ni mkubwa, sehemu iko ndani ya Arafa na sehemu iko nje ya Arafa, na kuna mstari pale umeandikwa, umechorwa pale juu imeandikwa hapa ndio inapoanza Arafa. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu arda asema fasara Rasulullah sallam wala yashukku Quraish illa annahu waqifun 'inda al-mash'ar al-haram kama kanat Quraish tasna'u fi al-jahiliyah. Ma Quraish wakimtizama Mtume sallam, wale ambao wamesilimu sasa, kuna Mtume sallam, walikuwa wao wakati wa jahiliya wasimama katika al-mash'ar al-haram ambao ni katika Muzdalifa, kwa sababu hizi sehemu zimepangika, Mina kisha Muzdalifa kisha Arafa. Lakini ukitoka Mina mwanzo enda Arafa kisha ndio warudi wapi? Muzdalifa. Wakaona kuwa Mtume salama atakaa nje ya Arafa kama walivyokuwa wao wakifanya wakati wa jahiliya, kwa sababu wao walikuwa wakijiita al-hums, ay al-mutahammisuna lid-din, wala yadkhuluna Arafa abadan, wao walikuwa hawaingii Arafa, bakia pale pale. Qala faajaza Rasulullah sallam hatta ata Arafa, Mtume sallam akapita mpaka akaingia Arafa. Fawajada alqubbata qad duribat lahu binamira, akapata kuwa khema limewekwa Namira kama alivyoamrisha, akakaa Namira pale. Fanazala biha hatta idha zaghat ash-shams, ay dakhala waqt adh-dhuhr, mpaka ukaingia wakati wa dhuhuri. Amara bilqaswa faruhilat lahu, akaamrisha ngamia wake alqaswa akaandaliwa kwa ajili ya kuendelea na ibada yake. Faata bibatni alwadi, ay wadi Urana, fakhataba an-nas faqal, hapa pia Mtume salama akatoa khutba akasema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, damu zenu mali zenu ni haramu baina yenu kama heshima ya siku ya leo. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu. Fi baladikum hadha, katika nchi yenu hii, yani haram. Ala kulla shay'in, ala inna kulla shay'in min amri aljahiliyyati tahta qadamayya mawdu', mambo yote katika mambo ya kijahilia na yaweka chini ya nyayo zangu, hakuna tena mambo ya jahiliya. ثم قال صلى الله عليه وسلم ودماء الجاهلية موضوعة, na damu za jahiliya khalas zimewekwa kando, watu wasahau yale yaliyotokea wakati wa jahiliya yashakwenda. Wa inna awwala damin adha'u min dima'ina dam ibn Rabi'ah ibn al-Harith, na damu ya kwanza ambayo naangusha ni damu ya ibn ammi yangu Ibn Rabi'a ibn al-Harith. Huu ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Harith ibn Abd al-Muttalib. Kwa hivyo akaanza na nafsi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaamrisha na masahaba wake. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam wa riba al-jahiliya mawdu', na riba wakati wa jahiliya khalas hakuna tena. Akakataza jambo la nini? La riba. Wa awwalu riban adha'u ribana, riba ya kwanza ambayo naiondoa ni riba yetu, si ya Mtume sallam, ya ammi yake, riba ya Abbas ibn Abd al-Muttalib. Alikuwa akifanya biashara ya riba, Mtume sallama akaiondoa. Fa innahu mawdu'un kullu, yote hii imeondolewa. Fattaqullaha fi nisa, kisha akaelekea katika kuwahusia waumini kumcha Allah juu ya wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna biamanati llah, mmewachukua kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni amana hiyo mmepewa. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, ay bila ilaha illa Allah Muhammad rasulullah alislam. Sababu mwanamume ambaye si muislamu si halali kwa mwanamke ambaye ni muislamu. Walakum alayhinna alla yuti'na furushakum ahadan takrahunahu, na ni juu yao asiingie katika majumba yenu yoyote mnayemchukia. Mtaki mtu aingie katika majumba yenu, yeye asimuingize. Fa in fa'alna dhalika, ikiwa hawatawatini katika hilo, Fadribuhunna darban ghaira mubarrihin, basi wapigeni lakini kipigo ambacho hakiumizi. Si kumgwarura makofi bwana, mwanamke kupigwa makofi bwana, wengine arushana makonde bwana, amfanya kama mpunda, apiga kweli kweli. Nini na bakora yako we, si utafute saizi yako mwanamke pia. Mara nyingi huwa hivyo, lakini ingawa pia wako wanaume ambao hukatwa makofi na wake zao, hao pia wako na hii makosa. Kama mtu anatandikwa kuliko hasa wanaume walevi walevi, watu raibu raibu, ama walaji marungi senye, msiona walaji marungi wanafujwa hao, wengi wao hutandikwa na wake zao, sababu hata akifika nyumbani dhaifu kweli kweli, pigwa konde mtu paka akajua hili nini. Lakini hii pia makosa. Na wengine hao hao vichwa vyao vibovu, washakula stimu zao huko nje, wakiingia katika majumba yao kitu kidogo tu ampiga makonde mkewe. Haifai bwana. Hata huyu aliyeruhusiwa kumpiga ni kuwa asimuumize, kidogo tu kumuonyesha kuwa wewe uko juu yake. Walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na ni juu yenu, haki yao juu yenu kuwasimamia kula kwao na mavazi yao bilma'ruf, bila ya kupita mipaka wala kuwapunguzia. Qala waqad taraktu fikum ma lan tadhillu ba'dahu in i'tasamtum bihi, nimewachieni nyinyi kile ambacho hamtapotea mkishikamana nacho. Kitab Allah, kitabu cha Allah. Wa antum tusaluna anni fama antum qailun. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, na nyinyi mtaulizwa kuhusu mimi, mtajibu nini? Qalu nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta, tushuhudilia kuwa umefikisha, katekeleza uwajibu wako na kunasihi umma wako. Faqala biusbu'ihi as-sababa yarfa'uha ila as-samaa wa yunkituha ila an-nas, Mtume sallama akaishiria kwa kidole chake cha shahada, aishiria juu mbinguni, kwa sababu Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala, Allah yuko juu. Akanyosha kidole juu, kisha akakielekeza kwa masahaba wake huku akisema Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, ewe Mola wangu shuhudilia, wamekubali kuwa nimefikisha, sikuficha chochote katika kile ambacho umeniamrisha kufikisha. Na sisi tuamini na tushuhudilia kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma alayhi salatu wassalam. Hakuna khairi isipokuwa ametuelekeza, na hakuna shari isipokuwa ametukataza, na hatuwezi sisi kuzua jambo lolote katika dini ya Allah ambalo hakulifundisha Mtume sallam, kwa sababu haya twayaamini kuwa amefikisha ujumbe kama walivyoshuhudia masahaba, na sisi tushuhudia. Sasa ikiwa wewe hujaamini haya ni wewe sasa ukazua ibada ambazo hakufundisha Mtume sallam, haya ni yako. Lakini ahlu sunna wameamini na kukinai kile alichokuja nacho Mtume sallam kuwa hakina upungufu wowote. Kama wewe waona kuwa kuna upungufu katika dini yako ukaongeza maulidi na itima, sasa ni wewe. Lakini Mtume sallama wakati ule masahaba walimshuhudia kuwa amefikisha, hakufanya upungufu wa aina yoyote kufikisha. Na sisi tushuhudia hivyo hivyo leo kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amefikisha, hakufanya upungufu wowote katika kufikisha. Na ndiyo maana twashikamana na yale yale yaliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata tukajaribu kuyafanya yote baada ya wajibu, tukajaribu kufanya yote ambayo ni ya mustahabbat, hatuwezi kuyamaliza. Kwa nini tuzue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Thumma adhana Bilal thumma aqama fasalla adh-dhuhr, kisha Bilal akaadhini akaqimu wakaswalia dhuhuri rak'a mbili. Thumma aqama fasalla al-asr, kisha akakimu hapo hapo akaswalia alasiri rak'a mbili. Walam yusalli bainahuma shay'a, Na hakuswali baina yake chochote, bimaana kuswali swala ya sunna. Thumma rakiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta ata almawqif Arafa. Mtume sallam akapanda juu ya ngamia wake akaja Arafa, yuko ndani ya Arafa. Faja'ala batna naqatihi alqaswa ila as-sakhrat wa hiya 'inda Jabal ar-Rahma fi Arafa. Na hii si lazima, Jabal ar-Rahma ndio sehemu ambayo Mtume sallam alikuwa amesimamia, akasimamia pale. Ikiwa mtu amejaliwa kufika pale sawa, lakini sio wajibu. Kuna watu kutoka mbali lazima afike kule. Kuna mmoja khurafi amekuja kufanya ibada ya haji. Huyu jamaa alikuwa ni khurafi kweli kweli, yani atakaonyeshe watu kuwa mimi khurafi. Nakumbuka mimi nilikuwa simjui, nimemjua hapo, kumbe yeye anijua. Sasa nikimsalimia salamu alaykum yofura hivi, kumbe wao pia wafanya muqataa, lakini tukifanya sisi tuonekana kama ni wabaya, sio? Na sisi tuwafanya kwa haki. Sasa mimi sijui ni nani huyu jamaa. Salamu alaykum, hajibu salamu. Salamu alaykum, amfura tu yeye. Baba we, mimi nashindwa nani huyu? Mara nikamwona mambo yake ya khurafi khurafi hivi, nikajua huyu anijua huyu, na mimi pia sikupendi kama hiyo khurafi. So mjitu la bid'a halipendwi huwa. Mtume salama ametuamrisha tuwachukie watu wa bid'a na akatutahadharisha na wao. Kwa hivyo huyu bwana akapata tabu maskini, kempu ya Wakenya waiko mbali sana ya Arafa, akatembea we mpaka akafika huko, kisha akatokwa na jasho kweli kweli, kisha akarudi. Alivyorudi sasa, sinsiri yako kama ni ibada, atangaza pale kwenye khema pale, ambaye hajafika kule kama nkula pilau bila kachumbari. Kumbe mtu wa pilau na kachumbari bwana, jahali yafikia hali kama hii. Yani ataka kuwahimiza watu pia wakapate tabu kama alivyopata yeye, wende watoke kwenye najua kule jua nyuzi 52 mtu atembea kwenye jua. Usawa ni kuwa uko ndani ya Arafa, sio kuwa eti lazima uende Jabal ar-Rahma. Pale Mtume sana alisimama sababu alikuwa pale alayhi salatu wassalam. Jamaa akala pilau yake na kachumbari, sisi tukala pilau bila kachumbari, lakini si alika ndio anavyotafsiria, sio? Allahumma na'udhu billahi min al-jahl. Na lakini huu ni ukhurafi, ukhurafi wa kupelekea huko. Ukiwa khurafi, mimi nawapa siri moja, chukueni hii. Wallahi ukhurafi wa kufanya uwe mjinga sana, naomba ukweli. Na ndio maana Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akasema al-bid'atu maqrunatun bil hamaqa, bid'a imefungamanishwa na nini? Na ujinga na upumbavu, safa. Ukiwa mtu wa bid'a wewe, hata katika mambo yako kidunia utakuwa mjinga, chunga. Na ukiwa mtu wa sunna, akili yako yafanya kazi vizuri sana. Ukiwa mtu wa sunna, na wewe angalia, wewe utamwona mtu mzima na heshima yake, lakini kikipigo kitora ruka ruka jua ruka ruka hivi, yes, akili yako si mzima wewe. Alhamdulillah ala kulli hal. Hii ndio hali, nasallallahu yahdiyana wa iyyahum. Tayeb. Wastaqbala alqibla, Mtume salama akaelekea qibla, si Jabal Rahma, Jabal Rahma lakini alielekea qibla. Falam yazal waqifan hatta gharabat ash-shams, Mtume salama akasimama pale kuanzia baada ya dhuhuri, alipomaliza kuswali dhuhur na asr, akasimama aomba dua mpaka jua likatua. Arafa kila mmoja abeba twari kubwa kuliko la mwenzake, pengine ubeba twari kubwa kuliko, anataka sijui nikueleze vipi. Ndani ya Arafa wakati Mtume salama aliomba dua, ni mahali ambapo dua Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Kwa mwanamtu amejishika jitwari wapiga, na wengine wateza huku akila tu, akiomba kidogo dua ashachoka, halala, apoteze muda wake, bado time, bado time. Bid'a hizi jamani za wafanya watu wa namna hii. Sasa yuona hawezi kushikana na sunna ile imemchosha ya kuomba dua, aingiza katikati yake nini? Twari.
Piga kitwari, na wengine wafanya dhikiri za kukohoa. Wako watu aina mbali mbali wa balaa balaa, lakini hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliomba dua mpaka jua likatua. Sasa mimi nikiomba dua mpaka jua likitua, kwa mfano, kwa nini nyoshe kidole wewe Wahabi, wewe Wahabi? Ndio Mtume amfanya hivyo, si Wahabi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amfanya hivyo. Na hizo ibada za kupiga matari na kukohoa hizo hakufanya Mtume sallam, wala hakuna hata mmoja katika masahaba alifanya, lakini jamaa hufanya. Aish rajaban tara ajaban, weishi utapata kujua mengi sana ya ajabu wanaoyafanya watu ambao si katika dini. Mtume sallam akasimama mpaka jua likatua. Wa dhahabat as-sufratu qalilan hatta ghaba al-qurs, ule mkate wa jua ulipotua. Wa ardafa Usama khalfahu fi at-tariqi ila al-Muzdalifa وقد شنق للقصواء الزمام حتى إن رأسها ليصيب مورك رحله. Mtume sallam akampandisha Usama bin Zaid nyuma yake akiwa elekea wapi? Muzdalifa, katika ngamia, huku amemzuia ngamia wake, amemvuta nyuma hivi kichwa chake karibia kugusa ile sehemu ambayo Mtume sallam ameweka ile sehemu ya kukaa pale juu ya ngamia. Kwa nini afanye hivi Mtume sallam? Ili asije akatembea haraka akamuumiza mtu. Huku akinyosha mkono wake wa kulia akisema as-sakina, as-sakina, yani watu watembee kwa utulivu, wasisongamane, wasisukumane. Si akija piga kisukusuku tu, wewe akija piga kisukusuku. Hii haya mmeyatoa wapi jamani ya kuudhi watu? Subhanallah. Kuna watu shekhe wako katika sehemu za ibada kama hizi, lakini udhia kwa ndugu zao Waislamu ajabu. Lazima hivi. Na ukitembea bwana chunga, akija kubana kidogo mpige hivi. Ndio unavyofundishwa hivi. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kuna nchi nyingine ziko namna hiyo. Wacha wa Kenya maskini. Kuna watu wakubwa ulimwenguni. Wakienda sehemu kama zile mtu hana tarbia ya Kiislamu. Wewe ukitaka kujua kwa nini Waislamu tuko nyuma sisi katika huu ulimwengu, nenda haji ama umra, utayaona. Ndio ujue kuwa watu bado wahitaji kusomeshwa ilmu ya kisheria, waifahamu dini yao, warudi katika dini yao. Wachana na wale ambao utakutana wao wamevaa irizi mkononi. Mtu amevaa irizi inayofanya ibada ya haji. Irizi kubwa ameiweka makwapani hivi. Hawe watembea hivi. Haswa katika tawafu. Katika tawafu ndio kuna watu wengine kutoka nchi nyingine wafupi hivi. Sitaji nchi za watu, lakini watu wafupi hivi. Hao wametrainiwa kutoka kwao kuwa wakipishana na watu wakiwabana wapige visukusuku. Alafu sasa ni wafupi sasa. Sasa wewe waona sisi ni wafupi lakini wao wafupi zaidi. Sasa huwa yuingia chini ya mbavu zako humo chini. Sababu ni mfupi, ushaelewa? Sasa kile kisukusuku kidogo tu hivi wasikia wadungwa dungwa kama na sindano hivi. Ah, kuna nini? Una kinyanya cha kudunga tu hivi. Utakifanya nini? Mimi nakumbuka nilikuwa nikicheka tu. Allah yahdikum, Allah yahdikum. Mustafa nini? Utaanza uminyane na wewe na nguvu zako, alhamdulillah. Kwa haya mambo ya kuudhiana Mtume salama aliyakataza katika ibada yake ya haji. As-sakina, as-sakina. Kullama ata hablan min al-hibali arkha laha. Kila Mtume salama akipishana na, yani Mtume salama akiwa atapishana sehemu ina mwinuko katika mwendo wake, amwachia kidogo lengamia ili atembee aweze kupanda katika ule mlima, akishuka amzuia alayhi salatu wassalam. Hatta ata almuzdalifa, mpaka kafikia Muzdalifa. Fasalla biha almaghrib wal-isha biadhanin wahidin wa iqamatayn, akaswali maghrib na isha kwa adhana moja na iqama mbili. Wasallaha jam'a ta'khirin wa qasr, akaswali jam'a ta'khir bimaana akachelewesha maghrib akaiswali wakati wa nini, wa isha, na akapunguza salatu al-isha ikawa rakaa mbili. Maghrib yabakia vile vile rakaa ngapi? Tatu. Walam yusabbih bainahuma shay'a, hakuswali sunna katikati yake pale. Thumma ittaja'a hatta tala'a al-fajr, kisha akalala Mtume sallam mpaka ikapambauka alfajiri. Wa salla al-fajr hina tabayyana lahu as-subh biadhanin wa iqama, akaswali salat al-fajr ilipopambauka alfajiri kwa adhana na iqama.
Thumma rakiba al-Qaswa hatta ata al-mash'ar al-haram, akampanda Qaswa kaja Mash'ar al-Haram. Leo kuna msikiti pale, hiyo sehemu kuna msikiti pale, aweza kusimama pale. Fastaqbala al-qiblata fada'ahu wa kabbarahu wa hallalahu wa wahadahu falam yazal waqifan hatta asfara jiddan. Mtume sallam akasema pale, akawa aomba dua, amtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kukawa kwekundu, yani kabla ya jua kuchomoza. Fadafa'a qabla an tatlu'a ash-shamsu mukhalafatan liquraish, akaondoka kabla ya jua kuchomoza akiwa awakhalifu maQuraish. Wakati wa jahilia walikuwa wakiondoka baada ya jua kuchomoza. Kwa hivyo akawakhalifu kwenda Arafa. Walikuwa maQuraish hawaingia Arafa, yeye akaingia Arafa alayhi salatu wassalam. Kadhalika katika Muzdalifa akatoka kuelekea Mina, kurudi sasa kwenda Jamarat, akarejea kabla ya kuchomoza kwa jua, wakati maQuraish walikuwa wakisubiri nini? Wakisubiri jua likitoka. Na hapa wa ardafa al-Fadl ibn Abbas wa kana radiyallahu anhu ardhah, radifa an-nabi sallam al-Fadl ibn Abbas akampandisha Mtume sallama nyuma yake, akampandisha al-Fadl nyuma yake. Ana alikuwa pale kutoka Arafa kuna Muzdalifa ni Usama, kutoka Muzdalifa siku ya pili akambeba nani? Al-Fadl ibn Abbas radhiyallahu anhu arda. Kisha akaelekea kwenye Al-Jamratul Kubra, katika zile sehemu za kutupa vijiwe, lile kubwa, kile kikuta kikubwa, akaenda pale akatupa vijiwe pale. Faramaha bisab'i hasayatin yukabbiru ma'a kulli hasatin minha hasa al-khadhf, akawa atupa vijiwe, kila akitupa kijiwe akileta takbira Allahu akbar, akitupa vijiwe saba, vijiwe ambavyo ni vidogo kiasi cha kama tembe ya maharago hivi alikuwa akitupa. Thumma ansarafa ila al-manhar, Mtume sallama atoka Muzdalifa aenda Jamarat atupa vijiwe, akarudi sehemu ya kuchinja Mina. Wanahara 63 biyadihi, akachinja ngamia 63 kwa mkono wake mtukufu alayhi salatu wassalam. Hivi niwaulize swali, mtu kuchinja ngamia 63 yataka masaa mangapi? Mbuzi tu ukipewa watano yeye wachinje, sijui utachukua masaa mangapi kuwachinja mbuzi hao watano, waandae wale mbuzi watano. Mtume salama achinja ngapi? 63. Bado wamebakia, sio? Thumma a'ta aliyan fanahara ma ghabara wa ashrakahu fi hadi, akampa Ali ibn Abi Talib akachinja waliobakia mpaka 100, kamilisha 100, sababu alishirikiana Ali ibn Abi Talib katika kichinjo. Thumma amara min kulli badanatin bibad'a, kisha akaamrisha katika kila ngamia aliyechinjwa ikatwe nyama kidogo ili ipikwe marak, supu, anwe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila alichokichinja. Faju'ilat fi qidrin fatubikhat faakala min lahmiha wa shariba min maraqiha, hapo hapo kachemshwa supu, akanwa katika ile supu na kula katika ile nyama. Thumma rakiba, mpo jamani, ngamia 100 wanchinjwa. Sisi tuko tarehe 10 hapa. Ameswali alfajiri Muzdalifa, akaongojea karibu jua kuchomoza, akaondoka kuelekea Jamarat, akatupa vijiwe, kisha akarudi akachinja ngamia wake 63. Ali ibn Abi Talib akamalizia 37, sio 37, akamalizia 37, 100. Kisha wakakatwa katwa nyama katika kila ngamia, ikakatwa nyama kidogo, ikapikwa supu pale, ikachemshwa supu. Mtume salama akanwa katika ile supu na kula katika ile nyama. Thumma rakiba salama fa afadha ila albayt, kisha Mtume salama akapanda juu ya ngamia yake akaelekea wapi? Haram, kwenda kuswali na kutufu, afwan, kwenda kutufu. Fatafa tawaf al-ifadha, akaenda kule akatufu tawaf al-ifadha, na kuna tawaf al-ifadha kule. Akimaliza tawaf al-ifadha, fasalla bi Makkah adh-dhuhr, akaswali salatu adh-dhuhr wapi? Makkah. Faata Bani Abd al-Muttalib yasquna ala Zamzam, na kuna riwaya kuwa alikuja akarudi akaswali wapi? Akaswali adhuhuri Mina, akaswali adhuhuri akiwa Mina. Sasa La kushangaza ni kuwa hebu pima ule wakati baina alfajiri na dhuhuri, ikiwa waweza kufanya vitu vyote hivi leo. Ushawahi kufikiria hivyo? Je, waweza kufanya vitu vyote hivi kwenye siku moja? Na hii ya kuonyesha baraka katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila mtu akiwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ajalia baraka katika wakati wake. Ngamia 100 baina alfajiri na dhuhuri, kisha hapo hapo atoke elekee tena aipate dhuhuri Makka, aswali kule, na baada ya tena kufanya tawafu lifadha. Haya mambo mengi ameyafanya Mtume sallam. Achinje ngamia wake 63, Ali ibn Abi Talib amalize 37, 100. Kisha ipikwe supu pale, ikatokatwe nyama katika kila ngamia. Mtume sallam katika ile supu, atoke aelekee Makka. Akifika atufu tawafu lifadha, amaliza tawafu lifadha, abaki pale swali salatu dhuhur. Haya mambo yote ameyafanya Mtume sallam katika siku ile moja baina ya alfajiri na dhuhuri. Sijataja kutupa vijiwe, akaenda kutupa vijiwe na kurudi, ni wakati mrefu sana, tena kwa zahma ya watu, subhanallah, utachukua wakati mrefu sana yote kuyafanya, lakini ni baraka katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaja Bani Abdul Muttalib walikuwa wakionyesha watu maji ya Zamzam, akaja anzi'u Bani Abdul Muttalib, yani awaamrisha wamchotee maji na waendelee kuwachotea watu maji Bani Muttalib. Falaula an yaghlibakum an-nasu ala siqayatikum lanaza'tu ma'akum. Mtume sana anasema lau kama watu hawataghilibu nyinyi, hawatawaghilibu nyinyi, bi maana kila mtu atataka kufanya hivyo, lau kama mimi nitafanya basi mimi pia ningekuwa pamoja na nyinyi nanyosha watu maji kwa ajili kubwa inayopatikana katika ibada hii ya kunyosha watu maji, kule kuwapa watu maji ya Zamzam. Na leo yawezekana, tunaweza kusema yawezekana leo yawezekana katika zile thalaja zile thermos zile, ukawatilia watu maji ukawa wawapa, wapelekea watu maji na watu wafanya, alhamdulillah, na ajiri yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sana anasema lau kama si hivyo, yani kila mtu angemwona Mtume sana angefanya nini? Angepigania kwa yeye pia ataka kufanya kazi kama ile, akawaachia wale. Lakini lau kama si hivyo, ningekusanyika pamoja na nyinyi pia mimi nikafanya shughuli ya kuonyesha watu maji namna ilivyo na ajiri kubwa. Khutbatuhu sallama yawm an-nahr. Nimekwenda haraka kidogo sababu nimalize mpaka hapo. Khutba ya Mtume sallam katika siku hiyo tutakuja kuizungumzia biidhnillahi taala katika kikao kitakachofuata. Tukitoka hapo biidhnillahi taala tutaingia katika kuzungumzia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.